Kukawa ni kukavu shamba lote, ikawa yule mkulima hana chochote aliyofaulu ama alichokipanda katika ile shamba yake. Basi ndio mfano wa dunia. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Lakini jua na kutanaba kuwa kesho akhera kuna adhabu shadidi, kuna adhabu kali. Liman kanat hayatuhu bihadhihi sifati, kutakuwa na adhabu kali, lakini kwa watu wale ambao kwamba walishughulika uhai wake, alishughulikia ulimwengu wake, hakushughulikia katika twaa ya Mola. Mtu kama yule alishughulika ulimwenguni, hayatul kafirina wa hayatu man yashtaghilu billabi wallahwi wa raghaba fil amali wa raghaba fil amali lil akhirah, lakini wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Lakini hivyo hivyo kesho akhira kuna msamaha mkubwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa ridwan, na radhi zake, kuingizwa peponi, liauliyaihi, kwa waja wake wema, wa ahlu taati, na kila aliyokwamba alishughulika na kufanya taa kwa sababu ya Mola. Wama alhayatu dunya, wala haukuwa uhai wa kilimwengu, illa mataul ghurur, isipokuwa ni maisha ya kudanganya. Dunia ni kitu kama tulivyosema chenye kudangaza. Dunia ni yenye kupoteza, na dunia hakuna aliyoelewa dunia kwa uzuri kama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari yake ya Isra, yuko na Jibrili waenda, akaonyesha dunia kwa sampuli mbili. Wa bainama huwa yasir idh huwa bimra'atin hasiratin an dhira'aiha wa 'alayha min kulli zinatin khalaqa Allah faqalat ya Muhammad indhurni as'aluka falam yaltafit ilaiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa wenda katika safari yake ya Israi kutoka Maka kwenda Baitul Muqaddas, walienda wakafika mahali akamwona mwanamke mzuri, kila pambo ulijualo akonalo, Mwenyezi Mungu amempamba nalo, na akawa miundu yake hino, mikono yake iko wazi mpaka katika dhiraa zake. Mwanamke kama yule, fakalat, akamwita Mtume, ya Muhammad ndhurni, hebu niangalie kidogo, asaluka, na masala nataka kuuliza. Falam yaltafit, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwangalia tena, hakumwangalia bira'sin wala bi'ain wala biqalbi. Kuna kuangalia kwa jicho au kuangalia kwa kichwa au kuangalia kwa moyo. Mtu aweza kuangalia kwa kupeleka uso mzima kitu, au kuangalia kwa jicho tu lakini hukugeuka vile vile ukawa umetulia, au kuangalia kwa moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwangalia kabisa mwanamke kama yule. Falam yaltafit, wala hakugeuka kumwangalia ilaiha. Kisha Mtume akasema, fakala man hadhihi ya Jibril, nani huyu? Jibril akamwambia tilka dunya, hilo pambo liloliona ni mfano wa dunia, ni dunia haswa. Kisha Jibril akamwambia amma innaka law ajabtaha lakhtarat ummatika ad-dunya, lau ungemwitikia tu basi umati wako wote wangeuteua ulimwengu kuliko kesho akhera. Mwanamke yule amepambwa kwa pambo ndo dunia. Dunia imepambwa kwa kila mazuri, kila zuri ulijualo au litakalo utalipata ulimwenguni. Lakini piga astaghfirullah, sema a'udhu billah, yaepuke yale mazuri kwa shahawa zake. Kisha Mtume akawa waenda katika safari yao.
Fa idha huwa biajuzin, wakamuona mwanamke kikongwe, ala janibi tariq, pembezoni wa ndia kuna mwanamke kizere, mwanamke kizere akurubia miaka 100. Faqalat ya Muhammad ndhurni, e Muhammad niangalie, as'aluka, nitakwambia kitu. Falam yaltafit ilayya, vile vile mtume hakumwangalia wala kumjibisha lolote. Faqala, akamwambia Jibril, man hadhihi ya Jibril, nani huyu? Jibril akamwambia innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhihi alajuz. Jibril akamwambia lam yabqa min umri dunya, haukubakia katika umri wa dunia, illa ma baqiya min umri hadhihi alajuz, kama vile umri wa huu mwanamke kikongwe, umri wake umekatika, umeisha, umebakia kitu kidogo. Mtu ana miaka 90, 100, tena kikongwe. Basi akamwambia hii ndio dunia. Dunia kila unavyoiona ni nzuri zaidi kwako wewe ya kuvutia, basi ujue dunia kabisa ndio imekwisha kwako wewe, na hatari yenyewe yaenda kuangamiza. Biajuzin bisurati alajuzi walan yabka min umri dunya ay baraza fi dhalika bisurati alajuzi asharat ilayhi annahu qaruba zawaliha. Mtume akawa aambiwa hii dunia imekurubia kumalizika kabisa, mfano wa huu umri wa huu mwanamke ametumia umri wake wote umekwisha, ndo hii dunia. Wa dunia hiya ihda min a'dai linsan, dunia ni mmoja katika maadui wa binadamu. Binadamu, mimi na wewe na kila ambaye kwamba ni binadamu, ana maadui wabaya. Maadui wenyewe ni wanne. Wa kwanza ni ad-dunya, dunia yenyewe ni adui yako binadamu. Kisha adui wa pili ni nafsuka, nafsi yako unaoipenda ni adui yako. Kisha ashaitani, shaitani vile vile ni adui wako. Kisha hawa nafsi, zile hawa za nafsi yako. Kuna nafsi yako yenyewe na hawa nafsi zako. Sasa dunia ni adui wa kwanza, na adui wa pili ni nafsi yako. Inna nafsa la amarata bisui, nafsi yenyewe yapenda kuamrisha mabaya, na binadamu apenda nafsi yake. Hakuna ambaye kwamba itukia nafsi yake isipokuwa wale waja wema, ile nafsi yake kila ikimamrisha huikataza. Kisha shaitani, shaitani adui wako. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, Mwenyezi Mungu atuambia hakika shaitani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Mtu ambaye ni adui yenu na wewe lazima mfanyeni adui. Kisha hawa nafsi, matamanio ya nafsi yako. Imam Hussein ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu atuambia katika tungo zake kueleza dunia ni nini, atuambia wa duniana wa in milna ilaiha wa tala biha almata'u ila inqidai ala inna arrukuna ala ghururin ila dari alfanai min alanai. Asema wa duniana, na dunia yetu hii, wa in milna ilaiha, na tukaipenda namna tunavyoipenda, watwala biha almata'u ila inqidai, na namna itakapokuwa ni ndefu nzuri starehe zetu, ila inqidai, zenye kukatika, itakwenda kukoma. Yani starehe zetu, uhai wetu katika ulimwengu utakwenda kukoma. Sasa atwambia ala, jua na kutanabah, inna rukuna ala ghururi ila dari lfanai min alana. Asema jua na kutanabah, inna rukuna, kule mtu kukaa akawa amekaa ametulia, ala ghururin, katika jambo la ghururi ambao ni dunia. Ghuri yenyewe ikampelekea ila dari lfanai, nyumba ya kuondoka, akapenda akatulia na furaha na starehe za kilimwengu.
Minalanai, basi mja huyo ajipatabu, ajipatabu kwa sababu starehe zote zitamwondokea, atapata hasara kesho akhera. Kisha akatwambia waqatinuha sari'u ta'ani anha wa in kana alharisa ala thawai, na yule ambaye kwamba amekaa katika hii dunia na akawa na pupa kukaa katika hii dunia, basi ajue ataondoka haraka mno katika hii dunia pasi na yeye mwenyewe kujua. Ara taliba dunya wa in tala umruhu wanala min ad-dunya sururan wa an'uma kabanin bana bunyanahu fa aqamahu falamma stawa ma kadibana tahaddama. Asema ara taliba dunya, namuona yule ambaye kwamba ataka dunia akashughulika na dunia akasahau twaa ya Mola. Wa in twala umruhu, na ukawa mrefu umri wake katika dunia. Wanala min ad-dunya sururan, na akapata katika dunia furaha nyingi, wa an'uma, na neema nyingi. Mfano wake atuambia kabani ni kama ule aliojenga, bana bunyanahu, akajenga jengo lake zuri, fa aqamahu, akalisimamisha. Falamma stawa, alipokuwa liko sawa, limelingana jengo, nyumba imejenga ikawa nzuri kabisa, iko sawa sawa. Ma kadibana tahaddama, nyumba imekuwa sawa sawa, ataka kukaa yeye na mke wake na watoto wake, kuna kila aina ya starehe ndani ya nyumba ile. Tahaddama, dakika likaporomoka nyumba kama lile. Ndio dunia. Mwanadamu mbio anazozikwenda, anazotafuta katika dunia, starehe zote na mali kukusanya, lakini pale anapokuwa starehe imemkamilikia, tahaddama, dunia hiyo imemuata. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo ndo mwanadamu, hasara ambayo kwamba ako nayo. Sasa ikiwa hii ndo dunia, salamatul insani iko wapi? Ule usalama wa mwanadamu wa binadamu uko wapi? Salama, amani yake iko wapi? Salama ya binadamu, mwanzo wa aya tumeambiwa ni yule ambaye kwamba man sarrafa hayatuhu fi ta'ati llah, mbio zake, sa'i yake, kwenda mbio zake, kutafuta kwake katika ulimwengu, ikiwa ilikuwa akitafuta taa ya Mola na dunia awe amepa nyongo, ndo zuhudi fi dunia. Mwanadamu ataka aipe nyongo dunia na kuipa nyongo. Tusome hadithi moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutoka na Sahal bin Saad asema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja bwana kwa mtume akamwambia mtume, na ndiye jambo ambalo kwamba watu watalipenda kwangu mimi na Mwenyezi Mungu atalipenda mbele yangu. Mtume akamwambia, izhid fi dunya yuhibbuka Allah wazhid fima aidi nnasi yuhibbuka nnas. Rawahu Ibn Majah. Sahaba kama yule akamwambia Mtume, niambie jambo nikishikamana nalo jambo kama hilo Mwenyezi Mungu atanipenda na watu watanipenda. Mtume pale pale akamwambia, izhid fi dunya, upenyongo ulimwengu, yuhibbuka Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhad fima aidi nnasi yuhibbuka nnas, na penyongo vitu vya binadamu, vitu vya watu, usishughulike na vitu vya watu, usipende kutaka vitu vya watu, basi watu watakupenda. Lakini ukitaka kupenda vitu vya watu, watu hawatakupenda.
Sahaba kama yule akafurahi kwa maneno kama yale, akaondoka. Walau suila nnasu turab la aushaku idha kila hatu an yamallu wa yamna'u. Na hii ni kweli, binadamu hawapendi kuombwa. Wewe kuwe na mchanga tu hapa nje, kisha mtu leo aje atake mchanga, akwambia jamani, naomba mchanga. Ah, binadamu, chukua bana mchanga wako uno bwana, yaani utuulize bwana, chukua tu. Atachukua aondoke. Kesho akija, jamaa, naomba ule mchanga. Ehe, twaa. Ile jana aliambiwa kwa heshima na taadhima na adabu nzuri, mchanga wako bwana, haina haja ya kuomba. Lakini leo akija kuomba, ile tone ya kujibiwa pia imebadilika, ataambiwa ule pale chukue. Siku ya tatu akija kuomba mchanga, basi kuna mchanga mwingine, basi la hapa tu. Binadamu wako hivyo. Walau suila nasu turaba, lao mwanadamu ataomba ule mchanga, maanake ni kitu ambacho kwamba hakina faida. La aushaku idha qila hatu an yamallu wa yamna'u, pale pale utaona watu wamechoka, nyuso zimebadilika. Ndio Mtume akamwambia yule sahaba, izhid fi dunya, upe nyongo ulimwengu, yuhibbuka Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhid fima fi aidi nnasi, zipe nyongo vitu katika mikononi ya watu, vitu vya watu sivipende. Yuhibbuka nnas, watu watakupenda. Na zuhudi, hakuna alofanya zuhudi ya kama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume ndo mtu bora kabisa. Lau angetaka katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu angemletea kila kitu akitakacho, lakini aliupa nyongo ulimwengu. Mtume alionekaniwa siku moja amelala ala haswiri, katika kijamvi amelala, kisha alipoinuka mbavu zake hizi zikawa zimefanya alama kama vile mtu kulala katika kitanda cha mwakisu vile au jamvi, ukilala ukiinuka maungo ameshika alama. Mtume alipolala akienuka, ameshika mbavu zake zimeshika alama. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, waonaje sisi tukutengenezee kitu kama kifirashi hivi, kigodoro kizuri, ukilala angalau upate kuburudika vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ya nini mujisumbue? Mimi ni mtu tu kama binadamu, ana abdun ajlisu kama yajlisu nnasu wa akulu kama yaakulu nnasu, mimi ni binadamu kama binadamu mwingine, nakaa kama anavyokaa watu wengine, nala kama anavyokula watu wengine. Hadithi iliyopokewa na Abdallah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu qala nama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala hasiri faqama waqad athara fi jambi faqulna ya Rasulullah law ittakhadhna laka fitaan witaan faqala ma li walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajarati thumma raha wa tarakaha. Angalia zuhudi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alilala, na mtume ni kiongozi. Lau utafanya mfano wowote, hakuna mfano kama wake katika ulimwengu. Yeye ni sayyidul bashar, yeye ni sayyidul insi wal jinni, yeye ndio yule ambaye kwamba alipelekwa mpaka Israi wal Miraji, lakini hakutaka makubwa duniani. Mtume alipolala ala haswiri wa kile kijamvi, faqama, alipoinuka, wakad athara fi jambi, na ikawa imeleta alama katika maungo yake. Fakulna, asema huyu sahaba mtukufu Abdallah bin Mas'ud, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, lau ittakhadhna, kwani tuwezi uwezi wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu ukatupa ruhusa tukutengezee angalau kijimto hivi na kijigodoro, iwe ukilala upate mahali kuburudika, ustarehe kidogo. Mtume akamwambia, mali Walidunya, mimi na dunia kuna kitu gani? Ma ana fi dunya, mimi sikuwa katika hii dunia illa karakibin, ni kama ni mtu aliyopita tu ulimwenguni katika ndia yake atembea. Istadhalla tahta shajarati, amechoka, nikapumzika chini ya mti kidogo. Thumma raha wataraka, kisha kile kivuli cha mti kikaondoka kikaniacha na mimi nikaondoka. Huu ndo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipo namna alipa nyongo ulimwengu. Mwangalie Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu, katika wakati wake alipokuwa yeye ni khalifa wa Uislamu, Saidna Umar aliongoza akatawala kutoka ashriki ya magharibi Afrika, West Africa kule, alitawala mpaka katika ardhi za Fursi. Siku moja wakaja watu kutoka Kaisara na kiongozi wao. Walipokuja pale wakaingia ndani ya mji wa Madina. Walipoingia wauliza, aina amiri lmuminina, yuko wapi kiongozi wa waumini, yuko wapi Saidna Umar? Pale Mtume ka Saidna Umar atafutwa haonekaniwi. Watu wakaenda msikitini wamtafuta hamuone, wakaenda nyumbani kwake waangaliwa haonekaniwi, tafutwa tafutwa, wageni wamekuja wamtaka kumuona Saidna Umar, haonekaniwi Saidna Umar. Mara akaonekania yuko pembezoni, karibu nje ya Madina, kuna mti amelala chini na kuna mchanga mweupe mzuri. Saidna Umar amelala pale, na wale wageni wakawa wafuata wale wataka kujua yuko wapi. Yule kiongozi wa Kaisara alipomuona, ambao huyu ndo amiri almuminina, huyu ambiwa huyu ndo Umar, asema hadha Umar. Wakashangaa, asema si tutaraji tumuone mtu anavaa majuba, nguo nzito, amezingirwa na watu, walinzi wako kila mahali, amekaa katika nyumba kubwa yastarehe, huyu ndo amiri almuminina. Akaambiwa naam, huyu ndo Umar bin Khattab, amiri almuminina. Pale pale wale mabwana wakasema, hakamta faadalta faaminta fanamta, hakika ulifanya hukumu ya kweli, ukafanya uadilifu, ukaweza kutulia, ukaweza kulala chini ya mti. Asema sisi kule kwetu viongozi hawahukumu kwa haki, wao waogopa hata kutembea na watu. Lakini Saidna Umar alikuwa ulimwengu nyongo, mali alipata akitoa fi sabilillah, kila akiangalia, kila mwenye haja akiangaliwa. Nyumbani kwake watu wako na njaa, lakini mali ya Baitul Mali asaidia watu. Hii ndo zuhudi ambayo kwamba alikuwa nao Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu. Mwangalie sahaba mtukufu Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi, sahaba mtukufu kama huyu aliacha mali yake yote, kila kitu alichokituma katika uhai wake aliacha kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suhaib ni mtu aliishi katika ardhi za Rum. Yeye ni Aba Yahya Suhaib bin Sinan, ni Mwarabu huyu, lakini wazazi wake walienda akaishi katika ardhi za Rum. Alizaliwa kule, akashughulika umri mwingi alikaa kule, ikawa kile Kiarabu chake pia kimebadilika, lafu zake hazifanani na watu wa Arabuni kisawasawa. Alipokuja katika mji wa Maka alifanya biashara, akapata mali nyingi kabisa. Ilipokuja wakati wa hijra, watu wamegura, maswahaba wagura kwenda zao Madina, wamfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Suhaib vile vile na yeye akataka kugura, akapanga safari yake akatoka.
Alipotoka katikati ya njia nje ya Maka, Makureishi wamemfuatia wakamzingira. Walipomzingira, Suhaibi akasimama akawaambia, ikiwa nyinyi mwataka kunipiga, mwataka kunizuia, hakuna niwezai mimi kwa kuacha vyembe na kupigana. Wale Makureishi akamwambia, ya Suhaib, ataitana sualukan fakathura maluka indana wa balaghta ma balaghta thumma turidu an takhruja binafsika wa malika wallahi la yakunu dhalika. Makureishi ni watu wapenda mali. Makureishi ilikuwa ni watu wapenda mali sana, wapenda dunia, walipenda ulimwengu, walikuwa na tarafu, walikuwa na gogi, na lile gogi lao liliwapelekea wakawa na taraghani, na ile taraf yanzilu sharaf. Waarabu wasema ataraf yanzilu sharaf, lile gogi, kujiona, kujisifu, kuwa na taraghani, kuwadharau watu, na hii ndio ilikuwa sifa Makureishi. Wama arsalna min rasulin illa qala mutrafiha inna bima ursiltum kafirun. Mwenyezi Mungu asema hatukutumiliza katika watu mtume ila walisema wale mutarafia, wale wenye gogi, inna nahnu bima ursiltum kafirun, sisi kile mlokuja nacho mlotumwa nalo sisi wenye kupinga. Kule kupinga kwao wakapata nini? Wakapata dhulma, kuangamizwa. Na Makureish ikawa ni kama hao mutarafi. Wakamwambia Suhaib, ya Suhaib, ataitana, umetujulia sisi ni mtu fukara, umekuja ndani ya Maka huna chochote wewe, ukafanya biashara, fakathura maluka indana, ukafanya biashara ukapata mali mbele yetu, ikawa umekuwa tajiri. Wabalaghta ma balaghta, na ukapata ulioyapata kwetu sisi. Thumma turidu an takhruja binafsika wa malika, sasa hivi wataka kuondoka wewe na nafsi yako na mali yako uliopata kwetu sisi. Makureshi kwa kuwa ipenda mali wakamwambia, wallahi, twakwapia kwa Mwenyezi Mungu, la yakunu dhalika, halitokuwa hilo kwetu sisi, imma ni nafsi yako au ni mali yako, ni sisi tupate mali yako au ni wewe mwenyewe tukumalize. Suhaib akawaangalia wale Makureishi, alipoangalia akaona ni watu wapenda mali, ni watu wapenda dunia. Akawaambia, faqala lahum araaitum in ataituka mali atukhalluna sabili. Swali dogo tu, je, mwaonaje nikiwachia mali yangu nikawapa nyinyi mali yangu yote, atukhalluna sabili, mtaniacha katika njia yangu hii niliyoko nende zangu Madina? Makuresha akamwambia, faqalu, wote wale waliomzingira, naam. Akasema kweli, ushapata, ndio aliyo hayo. Wewe ukitupa mali yako, umeikomboa nafsi yako wewe, utakwenda salama salmini mpaka Madina. Faqala Suhaib akamwambia, ushihidukum anni kad ja'altu lakum mali, hakika nawashuhudilisheni nyinyi nimewapa mali yangu yote. Kisha akaanza kuambia, nendeni mahali fulani mtapata mali kadhaa, nendeni mahali fulani mtapata mali, nendeni mahali fulani mtapata mali. Kila akaelezea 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 kila mahali ambapo kwamba ameweka mali zake, zile khazaini zake zote akawaelezea Suhaib. Makureshi nalikuwa waamini kuwa Waarabu hawasemi urongo, pale pale wakakubali ile kauli ya Suhaib, wakarudi zao Maka, wakayaona yale mali wakafurahi. Suhaib akashika ndia yake akaenda zake Madina. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habari zile zikamfikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Faqala, Mtume akasema, rabiha albayha ya Aba Yahya, rabiha albay ya Aba Yahya, imepata faida kubwa mali ya Aba Yahya.
Alipofika Madina, yule Suhaib auliza, wapi Rasulullah, atakanionyeshe. Bado mtume yuko Kuba. Akapelekwa mpaka pale mtume yuko, akimwona mtume, mtume yafurahi. Mtume akamwambia, rabiha albai'a ya Aba Yahya, rabiha albai'a ya Aba Yahya, imepata faida kubwa biashara yako, imepata faida kubwa biashara yako. Pale pale ikateremka aya, Mwenyezi Mungu akasema, ile aya ikateremka, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah wallahu raufun bil ibad. Aya tukufu kamteremkea Mwenyezi Mungu asema, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, katika waja kuna watu ambao kwamba hufanya biashara nafsi zao kwa sababu kutaka radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye kwamba aweza kutoa nafsi yake, mali yake, asijali kutoa kile kwa sababu ataka radhi za Mola. Wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni kuwatolea pole waja wake. Pale pale ile aya ilipoteremka, Mtume akamwambia rabi albih, umepata faida biashara yako, mali ulioitoa umepata faida kubwa. Hii ndio zuhudi kubwa aliyoifanya Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi. Azuhudi ni kuipa ulimwengu nyongo, kama tulivyosema. Imamu Shafi atuambia, inna lillahi ibadan futana talaku dunya wa khafu lfitana nadharu fiha falamma amilu annaha laysat lihayyin watana jaaluha lujjatan wattakhadhu salihil a'mali sufuna. Hawa ndo waja wema, watu wametoa mali yao, nafsi zao, wataka radhi za Mola. Imam Shafi atuambia inna lillahi, hakika Mwenyezi Mungu anawaja katika, na hapa kuna hikma, viumbe vyote ni waja Mwenyezi Mungu, lakini asema inna lillahi ibadan futana, kama Qur'an inavyosema wa ibadur rahman walkafiruna walmuminuna, wote ni ibadu, ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, lakini Qur'an Mwenyezi Mungu asema wa ibadur rahman, kuna waja wa Mwenyezi Mungu, alladhina yamshuna alal ardhi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wakizungumza na watu wajinga wakiwapata maneno maovu na mabaya, qalu salama, sema amani bana, wateni huyo. Sasa Imam Shafi asema inna lillahi ibadan futana, hakika kuna waja wa Mwenyezi Mungu waerevu waekevu kweli kweli. Waja hao talaku dunia, walipa talaka dunia. Watu walipa talaka dunia, sio kumpa mke talaka kwa nakupa talaka saba, wewe tatu zako, mbili za babako, mbili za mamako. La, watu hawa waja wema walipa dunia talaka. Miongoni mwao ni Saidina Umar, aliambia dunia, sema talaktuka thalatha, nimekupa talaka mara tatu. Saidina Umar. Sasa talaku dunia, waimbipa dunia talaka, wakhafu fitana, wakaiogopa ile talaka yenyewe dunia kuipa ni kwa waiogopa fitna ya dunia. Nadharu fiha, waliangalia dunia kwa jicho la baswira. Ainun, jicho laona, lakini kuna baswira, macho ya kifua. Nadharu fiha, waliangalia ile dunia, falamma alimu, wakafahamu kuwa annaha laysat lihayin watana, kuwa hii dunia si mji wa kukaa kwa watu wenye uhai, bimaana si kukaa ukastarehe, ni ulimwengu, ni nyumba ya ukae ya kufanya amali njema. Walipoona si mahali pa kukaa kwa kufurahi, jaaluha lujjatan wattakhadhu salihil amali sufuna, waliona dunia ni kitu kitwevu kabisa, watakhadhu, wakashikamana bisalihil amali, kwa amali nzuri, ay amali salih, kwa amali njema, fiha sufuna, kutaraji kuwa zile amali iwe ndio jahazi yao ya kuokoa kutoka katika hii dunia. Ni kama katika bahari Utaokoka vipi wewe na hujui kuogelea? Tafuta amali njema, na amali yenyewe ni ile sufu na ile jahazi, wewe ndo amali yako njema, uende ikuweze kuokoa. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah asema, laysa zuhda an tatruka ad-dunya min yadik wa hiya min qalbika wa innama zuhda an tatrukaha wa hiya fi yadika. Zuhdi kuipa ulimwengu nyongo, atwambia laysat zuhda an tatruka ad-dunya min yadika, zuhdi sio kuiacha dunia kwa mkono au kusema kwa mdomo tu. Wahia, na hiyo dunia, fi kalbika, bado iko ndani ya nafsi yako, ndani ya kifua chako, ndani ya moyo wako, dunia waitaka, bado hujakuwa na zuhudi pale. Zuhudi ni ipi? Atwambia ni antaturukaha, ni kuacha dunia, min kalbika, kwa moyo wako wote, na dunia iko katika mikononi mwako. Niweze kuacha dunia na wewe una dunia, waweza kuifanya chochote kwa dunia yako. Zuhudi si kuacha dunia katika mikono yako au kusema tu, lakini ndani ya moyo wako dunia waitaka. Lakini zuhda, ile zuhudi yenyewe ni kuwa uiache dunia kwa kifua chako, ndani ya moyo wako uiache ile dunia, na bado dunia iko katika mikononi mwako, waweza kufanya utakalo. Mwangalia Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, alikuwa ni khalifa, alitawala. Katika utawala wake usiku walikuja watu wakawa wataka, kuna mazungumzo yataka kuzungumzwa masala ya umma. Watu walipokuja, ilikuwa taa ameizima, akainuka dakika akaenda kuiwasha taa ya kuruboi. Wale wasaidizi pale akamwambia, ya amiri almu'minina, uache sisi tuko takushughulikia tufanye jambo kama hili. Akamwambia, nimeinuka mimi ni Umar na nikawasha taa ile taa nikaiwasha, na mimi ni Umar, na nimerudi nimekaa ni Umar. Kitu gani kimepungua katika mimi Umar? Sio kwa ni kiongozi amrishe fulani fanya hivi, wewe fanya vile, bali akiinuka akifanya mwenyewe. Ile zuhudi, dunia amemiliki katika mikononi mwake, lakini ndani ya nafsi yake, moyo wake, dunia haiko. Az-zuhd huwa tarku raghbati fima la yanfa'u fi dari al-akhirah. Zuhudi kupa ulimwengu nyongo, ya turku raghba, ni kuwata raghba yako fima la yanfa'u fi dari al-akhirah, uache kile ambacho kwamba halina manufaa na wewe katika amali, katika maisha yako ya kesho akhira. Hiyo ndo zuhudi. Zuhudi ni kuacha kile ambacho kwamba kila ulijualo ni lenye manufaa ulimwenguni, lakini halina manufaa na wewe kesho akhera. Mali ikawa haina manufaa na wewe kesho akhera, haina faida, lakini ikawa ile mali inayo faida nayo wewe kesho akhera, itumie vizuri, tumia mali, vaa nguo nzuri, kula chakula kizuri, lakini uwe wafanya twaa, wafanya amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atairidhia. Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad atuambia, innamal atuambia katika tungo zake kuelezea dunia ni kitu gani. Asema, wama hadhihi dunya bidari iqamati wama hiya illa katariqi ila alwatan wa inna ad-dara hiya aljannatu liman yattaqillaha wan naru liman lam yattaqillaha fasma'a. Asema Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad atuambia katika mashairi yake, kutanabahisha akisema, wama hadhihi dunya bidari iqamati wama hiya illa katariqi ila alwatan wama daru illa aljanna liman yattaqillah wan naru liman lam yattaqi fasma'a. Hii dunia, wama hadhihi dunya, haikuwa hii dunia bidari iqamati, si nyumba ya kukaa ukafurahi milele hapa duniani. Wama hiya illa katfariki ila alwatan, hii dunia ni kama mahali, ni njia wapita wewe ila alwatan, uende uingie katika mji wako. Na alwatan ni aljanna au nar, ndo watan, ule mji wako ni ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kuwekea ima ni pepo au ni nar. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie miji yetu ni pepo, isiwe ni moto. Sasa twambia illa katariki ila alwatan, hii dunia ni kama njia upite wewe ila alwatan, uende katika mji wako, ni huko kesho akhira, imma aljanna wa imma an-nar. Wadar, ama nyumba yenyewe ya kikweli kweli ni aljanna, ni pepo. Na pepo yenyewe liman yattaqillah, ni yule aliyomcha Mwenyezi Mungu hapa duniani, akaacha dunia, akaipa nyongo dunia, ndo nyumba ataishukia, ataingia peponi. Au nari, ama ataingia motoni. Liman lam yasma, kwa yule ambaye kwamba hakusikia maneno kama haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wale ambao kwamba watakuwa wenye kuipa nyongo ulimwengu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sahtika wan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Farrij ala al muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah. Makamu. Allah barik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nafikiri muhadhara wa leo umeenda vizuri na mada Sheikh Abdurrahman ameieleza maridadi vizuri sana. Hatuoni mengi ya kuongeza, aliyozungumza yalikuwa sawa na mazuri. Lengo ilikuwa ni zuhud fi dunia, na akaeleza maana ya zuhudi ni nini. Pengine alama za kumjua zahid, mwenye zuhud katika dunia, utamjua vipi alama yake? Mmoja anasema mwenye zuhudi yafrahu min ad-dunya bimawjud wala yataallam limafqud, ambaye ameupanyongo ulimwengu hufurahi kile alichopata, kile ambacho amepata, basi hiyo hufurahikia hicho alichokipata, wala yaias wala yataallam limafqud, wala hawezi sikitika ambacho hakukipata. Kile alichopata basi yeye ana furaha, ambacho hakukipata hana shughuli nacho kama. Na haya maneno aliyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, yani msipate tabu, kwa nini mimi sikupata, mbona mimi sikupewa hiki? Watakana ushukuru na ufurahi vile ulivyo. Na kama alivyosema, zuhud sio kuacha dunia, Laisa tarku dunya wa hirmanu nafsi, ukainyima nafsi yako ati ni mcha Mungu, ukae katika kijumba kibovu, unavaa nguo hazieleweki, nguo matambara, unavaa viatu havina mpango, unakula chakula tofauti na watu wanavyokula. La, hiyo si zuhud. Allah anakataa, hakuna zuhudi hiyo. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibat min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya. Raha na mazuri ni ya wale walioamini katika dunia. Kwa hivyo hiyo si zuhud, lakini zuhud adamu taalluqi biha, wewe moyo wako usigande kwenye dunia, saa zote wafikiria dunia, mipango yote yako ni dunia. Bali jaaluha fil yadi la fil qalb, ile dunia ni kama iko mkononi, haiko kwenye moyo. Yani dunia haikutawala, haikukutawala wewe wala kukubabaisha. Kama vile watu wa Qarun. Qarun siku moja alitoka amejipamba na wafanyikazi wake, wakawa wanatembea na madaha kwelikweli. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun, wakanungunika kwelikweli, yani wakapata kero, wakaona bana, sisi ni vipi na sisi angalau Mwenyezi Mungu angetupa kama walivyopewa hao. Lakini azahidun, wale ambao wanaelewa na wana haja na ulimwengu huu, Allah anasema waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan. Haya na maana yote, wala hakuna thamani katika hivi, lakini mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu akafanya mema, imani na amal salih ndio bora, ndio vitu thamani. Imam Ahmad anasema az-zuhdu qasru al-amal, zuhudi katika dunia usiwe na tamaa ndefu, ndio maana ya zuhud. Kwa ufupi, zuhud, wewe waishi ulimwenguni huna tamaa ndefu, yaani mambo yako unayapanga ya haraka haraka. Ni maana Muislamu yatakana an yuwattina nafsahu, ajihakikishe katika nafsi yake annahu qad yanamu wala yastayqidh, wewe ujue kwamba waweza kulala usiamke, huwe na uhakika huo. Ukienda kulala wapiga mahesabu kwamba yawezekana ikawa ndio moja kwa moja. Waqad yastayqidhu wala yanam, na ukiamka hupigi mahesabu kwamba waweza fika usiku kwa upata usiku tena talala. Qad yakhruj wala yarji, ahakikishe kwamba anaweza toka nyumbani kwake, pengine asirudi kule kule alikokwenda, ikawa habari maisha, roho ikatolewa kule kule. Waqad yarji'u li baitihi wala yakhruj, anaweza akaenda safari zake shughuli zake akarudi mzima, lakini akirudi ndio hatoki tena, pengine kutoka kwake mahmulun ala an-nas, yuko kwenye tusi anabebwa naenda kabrini. Kwa hivyo nasaha ilikuwa mzuri sana maridadi, ndugu zangu Waislamu. Hapa nataka tutoe nafasi maswali. Ndugu yetu Seif alitulaumu kufanya muhadhara hakuna nafasi ya maswali. Jana hatukutoa nafasi hiyo, kidogo muhadhara ulikuwa mzito, kwa mrefu sana, umefika dakika 10 nafikiri na kitu, tukaona tusiwachoshe sana, lakini leo pengine dakika 5, mwenye swali anaweza kutuuliza, mwenye mada yuko na Amekuelewa?
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu wacha Mungu ni kuwa ikitokea wamekutana na wale wasiojielewa. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaita jahilin, hawajielewi. Wa idha khatabahum aljahilun, yani mtu mjinga ni mtu ambaye hakagui, hachuji yale maneno yake, wala haangalii huyu nikimwambia hili ni zuri au baya, yeye hujisemea. Sasa Allah anasema wacha Mungu wakikutana na watu kama hawa hutupatupa maneno ya kuudhi, ya kutojali, maneno hayana heshima. Wao qalu salamun alaikum la nabtaghi aljahiliya, yani kwamba salamun alaikum, sisi hatuna shida na nyinyi, yani hayo mnayoyasema hayatupi kero sisi. Salamun alaikum, sisi na nyinyi hatuna ugomvi, nimekusikia. Yani maana yake ni kama kumwambia sawa, nimesikia uliyosema basi. Kuna mfano, bwana mmoja alikuja mtu akawa anamtukana, na ni mtu mwenye heshima, tunaweza sema pengine ni chifu wa eneo lile au mzee wa mtaa au mtu mwenye sharafu, mtu maarufu sana. Yule bwana akamsikiza matusi aliyoyatoa, akamuuliza hal baqiya indaka shay, umemaliza ama kuna mengine umebakisha? In kana indaka shay faqulhu, kama kuna lingine limebaki basi malizia. Kabla an yatu shabab alhayy, fanya haraka kabla vijana wa mtaani hawajakuja. Fa innahum idha sami'u ma qultahu lam yarda, kwa sababu hao wakija wakusikia hayo unayosema hutaelewana nao. Kwa hivyo wewe kama una mengine sema umalize kabla jamaa hawajakuja. Wakija wakikusikia hayo unayosema utapata tabu. Mfano kama huyu, salamun alaikum la nabtaghi dhalik. Nabii Ibrahim alipomfanyia da'wa babake, baba alikuja juu sana, mwambia baba, kwa nini unaabudu mawe hayasikii, hayaoni, hayadhuru wala chochote? Mimi Mwenyezi Mungu amenifungulia siri, nisikize ninayokuambia yatakufaa, usije ukawa rafiki wa shetani, atakuwa mwenzako motoni kwenye adhabu. Baba akamwambia Ibrahim, wewe imekuwaje utukane miungu mimi naiabudu tangu hapo na babu zangu waliotangulia? Ni maana una akili kunishinda mimi na mimi ndio nilikuzaa. Akamwambia ndio mwanzo na mwisho leo kusikia maneno, na ukiwa una chuki na miungu yangu hutaishi na mimi nyumba moja. La arjumannak wahjurni maliya, nitakupiga mawe nikulie mbali na hutaishi tena na mimi. Nabii Ibrahim akamwambia salamun alaykum, basi salamun alaykum, yaishe salamun alaykum. Hakurudisha neno baya, pamoja na kwamba yeye yuko ana haki, lakini alimwambia babake salamun alaykum. Kwa hivyo neno salamu lamaanisha yani wewe na mtu mfedhuli usipate tabu ya kurudisha maneno kama yake anayoyasema. Wewe kuwa na amani na yeye, achana naye. Imam Shafi anasema idha nataqa safihu fala tujibu fa inna khaira ijabatihi sukut. Mtu mpuzi mpumbavu akizungumza wewe usimjibu. Jawabu bora la kumjibu mtu safihi ni kunyamaza. Alafu asema siku moja Imam Shafi alikabiliwa na mtu kawa anamuuliza maswali hayana mpango kabisa. Imam Shafi akamsikiza, kisha yeye akazungumza naye vizuri. Wale watu wakamuuliza, kwa nini unashughulika na huyo? Akamwambia la, yeye ametoa kile alichonacho mfukoni mwake na mimi nimetoa changu nilichonacho. Kila mmoja hutoa ile bidhaa aliyobeba. Yeye alichobeba ni hayo aliyozungumza, mimi nimetoa yale ndio nilionayo mimi. Kwa hiyo mtu akisema baya, wewe sema zuri. Waqul liibadi allati yaqulu allati hiya ahsan. Naam. Naam.
Mimi nimejibu kulingana na aya umesema, Sharifu ametuambia wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salam. Mimi nilielewa uko hapo amani ya akhira,
Malaika watakwambia.
Illa qilan salaman salam wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum, ndio udkhuluha bisalam, inaitwa daru salam. Amani ndio sifa kubwa ya janna, kwa sababu duniani mtu anaweza kuishi katika nyumba nzuri, maisha ya raha, maisha ya fahari kweli kweli, ana kila kitu, lakini kawa ana mke hana amani, mdomo wake mchafu, ana jirani atamani ule mtaa ahame kama si nyumba aliyoijenga yeye pale. Yaani mtu anaweza kuhama nyumba nzuri, akahama mtaa mzuri kwa sababu uzuri wa nyumba utakaoishi na kila kitu kizuri, ukamilifu wa ule uzuri na ile raha ni amani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wale watakaoingia peponi, wahum fil ghurufati aminun, wako kwenye ghorofa za pepo aminun, na tena kwenye wako na amani. La yasmauna fiha laghwan wala ta'thim ya illa qilan salaman salam. Ndani ya janna hawasikii neno la maudhi isipokuwa amani. Kila anayepita neno lake ni amani, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema salamu qawlan min rabbir rahim. Kwa hivyo peponi kama watu wamehisi amani, wamewahi kuishi mahali pana amani, basi pepo ndio amani kweli, yani imekamilika. Naam. Kesho insha Allah muhadhiri wetu ni Ustadh Hassan kutoka Masjid Salim Chai. Ustadh Hassan tuko naye insha Allah. Azam.
الله أكبر، الله أكبر، الله